Naam, uhali gani tena mtazamaji wa kipindi chetu bora kabisa ambacho kimsingi leo hii tutakwenda kukitambulisha, na tuko na mgeni mkubwa sana ambaye ni mwenyeji pia, na yeye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake. Ni katibu mtendaji wa chama cha wataalamu wa lojistiki na usafirishaji hapa Tanzania. Na kabla hatujakwenda kumkaribisha zaidi, tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza, na hususan ni kwa ajili ya kwenda kuanzisha hichi kipindi chetu pendwa kabisa cha mambo ya lojistiki na usafirishaji hapa Tanzania. Hivyo basi nakwenda kumtambulisha moja kwa moja. Habari yako mheshimiwa?
Salama tu.
Karibu sana.
Nashukuru, nashukuru.
Kabla hatujaenda mbali, tungependa tujue majina yako, lakini pia nimewagusia watu kwa mbali kuhusiana na cheo ambacho upo nacho ndani ya chama cha logistics na usafirishaji. Unaitwa nani na hivyo? Karibu.
Majina anaitwa Josephat Doto Msomi, ndiye katibu mtendaji wa chama cha wataalamu wa logistics na usafirishaji Tanzania, yani TALTA.
Wow, asante sana. Sasa mheshimiwa katibu, watu wengi pengine hawajui kabisa hii TALTA ikoje na pengine ilianzishwa lini na ikoje ikoje. Tunatamani utupe historia na mtazamo halisi juu ya chama cha wataalamu wa lojistiki na usafirishaji hapa Tanzania.
Bila shaka chama chetu kimeanzishwa rasmi mwaka 2022 kwa kuwakutanisha wataalamu katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Tulikutana pale kwa ajili ya kujadili mambo mengi, lakini kubwa ikiwa ni kuanzisha chama cha wataalamu wa logistics na usafirishaji. Yaani wataalamu tuwe na chombo ambacho sisi kama wataalamu kitatunufaisha, lakini pia umma kwa ujumla katika maeneo ya logistics na usafirishaji. Kuanzia pale kukawa kumeteuliwa kamati ya kufanya usajili wa chama, taratibu zote zile ambazo zinatakiwa zifanyike, kwenda wilayani, kwenda kwenye wizara husika kujua nini kinatakiwa na kuvikamilisha, na hatimaye kuwasilisha kwenye wizara husika na kupata ule urasmi sasa kufanya shughuli zote katika urasmi ambao kwa taratibu za nchi yetu. Kwa hiyo baada ya ile kamati kuteuliwa, ikaingia kuandaa zile dokumenti mbili ambayo ni kanuni na katiba ya chama, na baada ya kumaliza kuandaa na kuwasilisha kwa muda tofauti tofauti, mnamo mwezi wa 6 mwaka 2023 tulikutana kwenye kikao rasmi kabisa cha wanachama wote, tukawa tumepitia kwa mara ya mwisho zile dokumenti zote mbili, na baadaye tukawa tumezipitisha na kuweza kuziwasilisha kwenye mamlaka husika, yani Wizara ya Mambo ya Ndani, ofisi ya msajili, kwa ajili ya kufanya taratibu zingine kuendelea za usajili. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa tunawasiliana na wizara husika, ofisi husika ya msajili, kupata ABC. Kulikuwa na marekebisho kadhaa tunafanyia kazi na wanachama na wataalamu husika waliokuwepo, lakini mpaka kufika mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 5 2024 rasmi tukawa tumepata chama chetu ambacho kikaja kwa jina la Tanzania Logistics and Transport Association ambayo kwa kifupi inaitwa TALTA. Kwa hiyo hapo tukawa tuko rasmi kufanya shughuli zetu kwa kufuata taratibu na kanuni na miongozo yote ya serikali yetu. Kwa hiyo huo ndio mwanzo, ulikuwa mwanzo wa kuanzishwa kwa chama cha wataalamu wa logistics na usafirishaji.
Asante sana, na natamani nikuibie muda hapo hapo kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye malengo. Natamani nijue at least, kwa sababu kuna miaka kama tukihesabu haraka haraka kuna miaka kama mitatu minne hivi tangu kuanzishwa kwake, si ndio? Natamani nijue hasa changamoto at least hata mbili ambazo katikati zilikuwepo hapo wakati tunaendelea kuanzisha, kabla tujaingia kwenye malengo ya chama chetu.
Changamoto za kuanzisha, cha kwanza ilikuwa kwa sababu kamati husika ilikuwa imeteuliwa ni watu ambao wanafanya, actually wengi ni watumishi wa umma, wanafanya kazi tofauti na Dar es Salaam, wako Mbeya, Dodoma na sehemu zingine zote. Sasa kuwaleta pamoja kwa ajili ya kujadili yale ambayo tunatakiwa tuyakamilishe kwa ajili ya kusajili, kidogo ilikuwa ni changamoto ambayo ni ya kikawaida, kwa sababu wamekaa sehemu tofauti tofauti, mnaamua kikao ni siku fulani, tunakutana wachache, tunasema bana, kwa sababu tuko wengi hatuwezi kuadhimia wote, tuwasubirie wenzetu, tunafanya na wengine online. Unajua changamoto za online na nini, ni changamoto kidogo ambayo ni kawaida katika namna ya kuweza kufanikisha haya mambo, lakini mwisho wa siku tukawa tumekamilisha na tukawa tumefanikisha. Changamoto kubwa nadhani ilikuwa ni hiyo tu, hamna changamoto zaidi ya nyingine.
Asante sana. Kama unavyojua wataalamu wako sehemu nyingi, kwa hiyo kukutana kwa pamoja kwa wakati mmoja ikawa ni shida. Sasa tuende moja kwa moja, nini hasa malengo ya chama cha wataalamu logistics na usafirishaji hapa Tanzania?
Nashukuru malengo ya chama kadri ya wanachama tulivyojadili na kufikia maadhimio, tunayo malengo makuu manne. Pamoja na malengo mengine yote, lakini malengo yetu tumeyaweka katika makundi manne. Na ikiwa lengo la kwanza kabisa ndio lengo mama, ni kwamba lengo la hiki chama ni kuwaunganisha wataalamu wa logistics na usafirishaji tuweze kushirikishana sasa ule utaalamu wetu, elimu, ujuzi na uzoefu, kwa sababu tupo katika kila tofauti tofauti. Kuna wale ambao ubobezi wao upo kwenye masuala ya barabarani, kuna wale ambao ni masuala ya maritime, kuna wale masuala ya reli. Kwa wote hawa, lakini pia tunapishana. Kuna wengine tayari wameshakaa kwenye industry kwa muda mrefu sana, wana zaidi ya miaka 20, miaka 15, lakini kuna wengine pia ndio wanaenda kuanza kabisa, wako chini. Kwa hiyo hawa tunakuwa na utofauti. Kwa hiyo tunavyokuwa pamoja, basi tunashirikishana hizo elimu, ujuzi na uzoefu, mwisho wa siku tunaongeza ufanisi kwenye shughuli zetu. Hilo ni lengo kubwa kabisa la kwanza. Lakini lengo la pili sasa ni kushirikiana na taasisi na makampuni sekta binafsi katika namna ya kushauri, kuendesha, kusimamia hii sekta ya logistics na usafirishaji kitaalamu. Maana tunaposema kitaalamu lazima kuwepo na wataalamu ambao wanasaidia kufanyaje kuendesha sekta hii ya logistics na usafirishaji. Lakini lengo la tatu ni kwamba chama kupitia wataalamu hawa, kwa sababu ni watu ambao wana ubobezi, wanafanya shughuli mbalimbali katika eneo la logistics na usafirishaji, tutakuwa tunaandaa makongamano, semina na mafunzo mbalimbali ambayo pia yataendelea kuwasaidia wataalamu, lakini sio tu wataalamu, pia hata umma kwa ujumla kufahamu nini logistics, maana yake ni nini, transport inakuwaje, kwa nini kunakuwa na foleni nyingi. Kwa hiyo kupitia hizi semina, makongamano, training na nini, vinasaidia watu sasa kuleta ile elimu kwa pamoja na kuwa na uelewa pamoja wote, sisi wataalamu, lakini pia na umma kwa ujumla. Lakini na lengo la mwisho kabisa sasa ni ile kutoa ushauri kwa umma na serikali, aidha ni kwa kuombwa au sisi kuona kwamba hapa kuna kitu hakifanyiki vizuri, hakifanyiki kitaalamu. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunatoa ushauri huo kuelekea kwenye kitu husika, aidha ni changamoto, sio changamoto tu, ikawa ni zaidi kuongeza ufanisi kwenye kitu fulani, basi sisi kama wataalamu tuko tayari kupokea huo mwito kwamba tutoe ushauri, tunatoa ushauri. Kwa hiyo ndio malengo makuu yetu manne ya chama.
Mtazamaji, nafikiri sasa utakuwa umeshaanza kupata picha na taswira nzuri kabisa. TALTA ni nini, imekuwa imeanzeje anzeje, lakini pia mpaka malengo yake sasa. Sasa Mheshimiwa Katibu Mtendaji, nafikiri kwenye chama chochote lazima kiwe na wanachama. Chama chochote. Je, chama chetu kina aina gani za wanachama au kuna aina ngapi za wanachama ambazo zipo ndani ya chama chetu cha TALTA?
Kwa sasa hivi tunazo aina nne za wanachama.
Kuna siri gani kwenye nne hapa? Maana naona nne nne sana tunatembea malengo makuu manne. Alafu wanachama pia tuna aina nne.
Hapana, ni katika tu namna ya kuweka pamoja wataalamu wetu kuwa na utofauti. Kwa hiyo tukawa tumeamua kuja na aina nne za wanachama. Aina ya kwanza ni wanachama ambao wako chini ndio wanaendelea na kujifunza, maanake ni wanafunzi wako vyuoni katika level mbalimbali kuanzia chini mpaka juu. Maanake hapo huyo tunamtemu kama ni mwanafunzi. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya wanachama, wanafunzi ambao wanaendelea kujifunza. Lakini aina ya pili, hao ni wanachama wa kawaida, ni full membership. Wenyewe inajumuisha wataalamu ambao wamemaliza chuo vyuoni, wako wanaendelea, wengine ni wafanyakazi, wengine bado wako mtaani wanajishughulisha na mambo mbalimbali, aidha wamejiajiri au wameajiriwa, lakini pia wale ambao wamestaafu kwenye sekta hii, kuna wamefanya kazi, wamefika muda wa kustaafu, basi amestaafu. Kwa hiyo anaingia kwenye eneo la wanachama wa kawaida, yani full membership. Lakini tunao pia aina ya wanachama ambao wako nje ya mipaka yetu ya nchi. Mtu yuko anafanya kazi nje au anasoma nje, maanake huyu hayupo kwenye eneo letu la nchi yetu, maanake yuko nje ya nchi. Kwa pia na hiyo ni eneo la wanachama ambao tulionao. Lakini mwisho kabisa ni wanachama wa heshima, kwamba tunatoa wanachama wa heshima kwa kutambua mchango wako. Huyu anayepewa hizi aina tatu za wanachama ni lazima uwe mtaalamu, yani lazima uwe umesomea taaluma ya logistics na usafirishaji. Lakini hii aina ya mwisho ya wanachama wa heshima yenyewe ni kwa mtu yoyote ila tu amechangia kwenye sekta ya logistics na usafirishaji. Anaweza akawa labda kwa mfano tukasema ni waziri wizara ya uchukuzi, akawa sio mtaalamu wa logistics na usafirishaji, ila kwa sababu kachangia kwa asilimia fulani kubwa, basi tunamtunuku wanachama wa heshima. Na wengine wote ambao anaweza pia akawa ni mwanachama ndio, lakini mchango wake umekuwa ni mkubwa sana kwenye sekta hii. Kwa hiyo anapewa pia, anakuwa awarded hiyo wanachama wa heshima. Na yenyewe ni kwamba kamati tendaji itatoa yale majina na baadaye itawasilisha kwa wanachama katika mkutano mkuu, na wanachama watapitisha kwamba fulani tumeona anastahili kupewa wanachama wa heshima, tunaomba ridhaa yenu. Kwa hiyo wanachama wanatoa ridhaa. Kwa hizo ni aina nne za wanachama.
Kabisa. Mtazamaji, yani kwa kweli usipoelewa sijajua, lakini mheshimiwa katibu hapa anaelezea kwa ufasaha zaidi. So hapo hapo kwenye swala la wanachama ni nini sasa, au kuna vigezo gani ambavyo vipo ili mtu aweze kupewa wanachama au awe mwanachama rasmi wa chama cha wataalamu wa logistics na usafirishaji?
Vigezo vya kuwa mwanachama, cha kwanza kabisa ambacho ndio muhimu zaidi ni kwamba lazima uwe mtaalamu. Lazima uwe na cheti kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu. Lakini pia yani mtu ambaye yupo kwenye industry ya logistics na usafirishaji, kwetu tunaamini kwamba huyu ana mchango mkubwa kwenye sekta ya logistics na usafirishaji. Kwa hiyo huyo ndio anakuwa mtaalamu wa ndio anakizi vigezo vya kuwa mwanachama. Lakini baada ya kuwa na hicho cheti kwamba wewe ni mtaalamu, kuna malipo unatakiwa tufanye ili uweze kuwa sasa mwanachama kamili wa chama. Malipo yenyewe ni ada ya kiingilio na ada ya mwaka, kwamba kuna kile kiingilio cha awali unavyoanza kuingia kwenye chama unalipia hicho kiasi, lakini pia kadri unavyozidi mwaka unavyoisha lazima tunasema urenew wanachama wako. Usipofanya hivyo basi unakuwa tayari wewe sio mwanachama. Na gharama yake ni shilingi 50,000 kwa ujumla. Maana yake ada kwa mwaka ni shilingi 20,000, lakini kile kiingilio unakilipa mara moja ni shilingi 30,000. Kwa hiyo mwanachama au mtaalamu anapofanya malipo hayo anakuwa tayari ni mwanachama. Na ili sasa uwe mwanachama, kwa sasa hivi tunatumia mfumo wa form. Kuna form maalum tunayo, unaandika details zako vizuri, unajaza pale. Baada ya kujaza pale unafanya malipo moja kwa moja kwenye bank account yetu. Baada ya kufanya malipo utawasilisha kwa katibu mtendaji. Na ili uweze kupata form sasa, kuna njia mbili. Njia ya kwanza, fomu zinapatikana kwenye website yetu. Tunayo website yetu ya chama. Ukienda moja kwa moja kule unaipata fomu yetu, unaipakua pale, unajaza. Ukimaliza kujaza unaiwasilisha kwa katibu mtendaji. Namba pia zinapatikana kule kule za kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo ukiwasiliana naye unapata kila kitu, utajaza, utamaliza, baadaye utawasilisha kwa katibu, na hapo yeye ndio ataenda kuingiza kwenye database ya chama na kuwa mwanachama rasmi, na anakuwa amekuunganisha kwenye platform zote za chama ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za chama.
Asante sana. Nafikiri tayari kuna wanachama ambao tayari wameshaanza kukufuatilia, wameanza tayari. Ukienda kwenye website kama alivyosema ni rahisi sana, utapata form pale na maelekezo mengine tutakupa hapo mwishoni kabisa ili uweze kujiunga. Sasa natamani pia nijue umuhimu wa mtu kuwa mwanachama wa chama hichi cha wataalamu wa logistics na usafirishaji hapa Tanzania hususan. Kuna umuhimu gani mtu mpaka awe mwanachama? Anapata faida gani?
Okay, nashukuru. Kama nilivyoeleza kwenye malengo ya chama kwamba lengo kubwa hasa la kwetu sisi ni kutuunganisha pamoja wataalamu na kuweza kushirikishana mambo mbalimbali. Kwa hiyo unavyokuwa mwanachama kwenye chama chetu, cha kwanza kabisa unakutana na wataalamu wenzako. Unakuta unafanya kazi sehemu fulani au unasoma, upo wewe kama wewe, hauna wale watu wengine ambao wanaweza kuambatana kwenye ukuaji wa taaluma yako. Kwa hiyo unavyokuwa mwanachama, cha kwanza kabisa unapata platform, wanasema Waingereza networking. Kwa hiyo kupitia chama utakutana na wataalamu wengi na utaweza kujifunza mambo mengi kupitia hiyo elimu, uzoefu na ujuzi wa wengi, utajifunza mengi sana ambayo yatakusaidia kwenye ukuaji wako wa taaluma. Lakini la pili, unavyokuwa mwanachama, baada ya kujiunga na chama utapatiwa cheti cha utambuzi kwamba wewe ni mwanachama, ambacho pia naamini kitakuongezea Kitaongeza, kita add value kwenye kwamba wewe kweli umekuwa upo unalelewa kwenye taaluma yako. Kwa hiyo maana utapewa cheti. Lakini jingine kabisa ni kwamba kupitia makongamano, semina, mafunzo na vingine vyote ambavyo tunavifanya kwenye chama, ambaye ni mwanachama, kwa sababu hivyo vyote vina gharama yake, yeye mwanachama atapata discount. Kwa mfano, ni mfano, sio kwamba ni uhalisia, labda tunafanya ni mafunzo ya kitu fulani kwenye taaluma yetu, tunasema gharama ni shilingi 500,000. Mwanachama, chama kinaweza kikaamua wanachama walipie 300,000, ambao sio wanachama ni 500,000. Kwa hiyo ni faida kwako wewe kama mtaalamu. Lakini pia kupitia chama hiki unavyokuwa mwanachama ni sehemu pia ya kuendelea kukua, kama hivi ninavyosema, unapata mafunzo, unapata training, unapata nini, unakutana na watu mbalimbali, lakini pia ndio sehemu pia ya kupenyeza ajenda zako. Unakuta ni mtu una utaalamu fulani ndani ya taaluma yako, una ujuzi fulani, unashindwa namna kumpata mtu wa kuweza kumfikishia wazo lako. Kwa kupitia chama ni sahihi kumfikia mtu ambaye unamfikiria kwamba una idea, naona changamoto ya foleni jiji la Dar es Salaam kidogo, na idea hii na hii na hii. Sasa nawafikiaje? Natamani nikutane na labda na mkurugenzi wa LATRA, namfikiaje? Kupitia chama wanaweza kukusaidia kuweza kufikisha lengo lako. Kwa hiyo hayo ni malengo makubwa, lakini zaidi ni kwamba unavyokutana na wataalamu wenzako ndio sehemu ya kukua na kujifunza. Yaani chama kinalea taaluma yako.
Asante sana, nimeelewa sana kwenye hiyo networking. Yaani kana kwamba mwanafunzi unasoma ndio, lakini ukiingia kule kwenye wanachama ni rahisi sana hata wewe kutengeneza nafasi yako ya kupata kazi, eh? Rahisi sana unawaza kusoma nje, ni rahisi sana kwenda nje kusoma na vitu vingine kama hivyo. Shukrani sana ziende kwa Mheshimiwa Katibu Mtendaji. Nafikiri ameweza kutupa historia kwa ufupi na ameelekeza kwa undani pia. Ni kwa ufupi lakini kwa undani sana, akatupa malengo, akatugusia na changamoto ambazo pengine tulipitia wakati wa kuanzisha chama chetu. Lakini mpaka sasa ameelezea hata faida zile ambazo wewe mwanachama wa TALTA ukijiunga utaweza kuzipata, ikiwepo mojawapo ni mlango rahisi sana wa kukutana na wataalamu wengi sana katika karia hii ya usafirishaji na lojistiki kwa ujumla. Hivyo basi, kama nilivyokuambia pale awali kabisa kwamba ladies and gentlemen, leo tunatamani sana kuwa rasmi na official kufungua kipindi chetu, na hapa tunaye katibu mtendaji wa chama cha TALTA Tanzania. Sijui unaelewa nikisema Tanzania namaanisha kuanzia visiwani mpaka huku kote. Katibu mtendaji tunaye hapa na yeye ndo atakuwa anakwenda kukiweka wakfu kipindi chetu na atatupa jina na vitu vingine. Naomba nimwachie maiki katibu mtendaji, atakwenda kutuambia kipindi chetu kina anzaje anzaje na vitu vingine vingi kuhusiana na kipindi ambacho tunakwenda kukianzisha kama wataalamu wa chama cha lojistiki na usafirishaji kwa ujumla hapa Tanzania. Karibu, karibu katibu.
Nashukuru, nashukuru.
Maiki ni yako kwako sasa.
Asante, nashukuru. Tumeamua kuja na wazo la kuwa na kipindi maalum kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi, kutoa elimu ya masuala ya logistics na usafirishaji. Tumeamua kuja na kipindi kinaitwa rasmi, tutakiita Galacha Wetu. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinawaleta wataalamu mbalimbali wa kuweza kuongelea masuala ya logistics na usafirishaji katika engo pana zaidi. Hapa sasa ambao tunawahitaji sio tu wataalamu wale wa logistics na usafirishaji, ni mtu tu yoyote ambaye tunaamini katika mchango wake vile vitu ambavyo anavifanya vinachangia kwenye sekta yetu ya logistics na usafirishaji. Hapa utajiuliza kwa nini tumekuja na Galacha Wetu na kwa nini tumetumia neno galacha. Kutoka katika maana ya neno uhalisia wa neno galacha, maana yake ni mbobezi wa jambo fulani, yani ni hodari wa jambo fulani, lakini pia ni mtaalamu wa jambo fulani, yani amebobea, ameiva. Maanake kwa lugha ya wenzetu wanasema ni expert. Kwa hiyo tumeamua kumuita Galacha tukiamini kwamba mtu atakayekuwa anaongea kwenye hichi kipindi chetu atakuwa ni mbobezi na ni hodari katika eneo lile ambalo analolizungumzia. Ndio maana tukasema kwamba tunakiita Galacha Wetu, maanake mbobezi wetu, mtaalamu wetu, bingwa wetu na hodari wetu. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi maalum ambacho kitakuwa kinaruka mara mbili kwa mwezi.
Katikati ya mwezi, wiki ile ya pili, lakini na ile wiki ya mwisho ya mwezi kwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa tunawaleta wataalamu wengi, magaracha wengi watakuwepo ambao wapo wanaendelea na shughuli mbalimbali, lakini pia kuna wale ambao wamemaliza, yani wamestaafu, lakini wanao utaalamu mwingi sana, wanao ubobezi mwingi sana, wanaelewa vitu vingi katika eneo la logistics na usafirishaji. Na kwa nini sasa tumefanya kuwa na hiki kipindi? Lengo kabisa la kwanza ni kutoa elimu kwa umma juu ya mambo yote ya logistics na usafirishaji. Iko changamoto kwenye nchi yetu, sio ni kwamba hii elimu ya logistics na usafirishaji haijaenea sana. Ni wengi hawafahamu kwamba logistics ni nini. Akisikia logistics haelewi ni nini. Na kibaya zaidi ukienda tu Google, ukigoogle logistics inakwambia vifaa. Sasa vifaa na sisi logistics and transport bado mtu anakuwa bado haelewi. Kwa hiyo sasa tunawaleta wabobezi wengi kutupa mambo mengi, kutuelewesha mambo mengi yanayohusu logistics na usafirishaji. Lakini lengo la pili sasa ni kwamba tunatunza ni hazina hii, kwamba wapo wataalamu ambao wametumika sana kwenye sekta hii ya logistics na usafirishaji. Kwa hiyo kupitia wao kutoa elimu katika mada husika, manake tunatunza kumbukumbu ya vizazi na vizazi. Wako ambao wamefanya kazi serikalini kwa muda mrefu sana, wanauelewa wa mambo mengi sana. Manake akija kwenye kipindi hiki ataongea mengi, na kupitia kipindi hiki tutakuwa tumetunza kumbukumbu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Lakini la pili, la tatu kama sio la nne, ni kwamba tutakuwa tunatambulisha chama chetu kupitia hizi mada mbalimbali za wabobezi ambao ni magaracha. Tutakuwa tumetambulisha chama chetu na watu wengi watafahamu kwamba kuna chama cha wataalamu wa logistics, kumbe kuna wataalamu wa logistics na usafirishaji. Kwa hiyo hima tuwaombe wa Tanzania, wataalamu wote, basi mtuunge mkono katika jitihada hizi za kuweza kuifikisha elimu. Maanake lengo kubwa ni kuipeleka elimu kwa umma juu ya masuala ya logistics na usafirishaji. Natumaini sana wengi mtakuwa wafuatiliaji wa kipindi chetu, lakini pia unawiwa kutoa mada katika kipindi chetu. Mlango uko wazi kabisa, unakaribishwa ufike, uwasiliane na viongozi wa chama, uweze kupata mwongozo wa kuweza kufanya kipindi pamoja na sisi. Tunaamini kabisa itakuwa ni sehemu ya kuweza kufungua milango ya kufikisha malengo haya ya sisi kwamba umma lazima utambue logistics na usafirishaji ni nini katika kuchangia uchumi na maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Asante sana, asante sana. Huyo alikuwepo ni katibu mtendaji na official sasa hajasema, sasa natamani aseme. Wote ladies and gentlemen, brothers and sisters, tukae kwa pamoja tumsikilize akisema, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa pia na ni katibu mtendaji. Atuambie kabisa kwamba official sasa unakiweka wakfu au unafungua kipindi. Karibu.
Nashukuru. Basi kama alivyosema, niombe kutangaza rasmi sasa tumekiweka rasmi kipindi chetu cha Galacha Wetu kuanzia leo na kuendelea, basi tutakuwa tunapatikana kupitia ni TALTA TV, ni YouTube account yetu inaitwa TALTA TV.
Nafikiri umepata mengi sana madini kutoka kwa katibu mtendaji ambaye kimsingi alianza kuanzia mwanzo kufungua, akatuelezea historia kwa ujumla na mpaka amekuja amemaliza kwenye kipindi chetu cha Galacha Wetu. Sasa nafikiri utakuwa unatamani sana kutoa maoni yako. Tuanze na Galacha gani? Na sisi tunathamini na kujali sana maoni yako. Unaweza ukatucheki kupitia nambari 0710700320 au mitandao yetu ya kijamii. Ukienda pale Instagram unaweza ukatucheki kama Talta_TZ, Talta_TZ, lakini Facebook, Twitter ambayo sasa hivi wanaita X pia ni hivyo hivyo Talta. YouTube pale tunapatikana kama TALTA TV. Karibu sana, maoni yako tunayathamini na tunayajali sana. Lakini vile vile pia usisahau tunakwenda kuanza na Galacha yupi unatamani tuanze naye. Mimi ni wako Kelvin Felix Mapesa. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za dhati ziende kwa chama cha wataalamu wa logistic na usafirishaji TALTA hapa Tanzania. Shukrani za dhati ziende kwa mwenyekiti, shukrani za dhati ziende kwa katibu ambaye tulikopo naye hapa leo. Lakini nisimsahau bwana director wangu Mwaisa mwenyewe amesimama nyuma ya kamera, ametufanya tumependeza, tumedamsh. Till next time.
Tutaonana.